Kocha wa Yanga ataka mechi tatu kuirudisha Yanga relini.
Fraga mambo safi Simba anza kazi pamoja na Wawa Miquissone.
Na katika habari za kimataifa, Koeman aweka msisitizo Thiago kurejea Camp Nou.
Na James Rodriguez aungana na Carlo Ancelotti ndani ya Everton. Wa soka chap chap, dereva wako ni mimi Saleh Ali Jembe, nitashirikiana na Irene Kilango kwa ajili ya habari za kimataifa. Wadhamini wetu ni Kwabi Supermarkets pamoja na Binslum Tires, lakini usisahau tunaliongeza gazeti la Champion ambalo linatoka mara 4 kwa wiki, kwa maana ya Jumatatu, Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumamosi. Moja kwa moja tunakwenda katika habari za kitaifa, tukianza na mabingwa wa kihistoria Yanga. Kocha wao mkuu Zlatco Krmpotic, raia wa Serbia, amesema analazimika kuwa na mechi tatu ili kuhakikisha kikosi chake kinakaa sawa kwa ajili ya ligi kuu Tanzania Bara. Raia huyo wa Serbia amesema tayari wameshavuka kigingi kimoja wakicheza na Prisons ya Mbeya, mechi iliyoisha kwa sare ya bao 1-1, na sasa nguvu zake zote ameelekeza dhidi ya Mbeya City ambayo mechi itachezwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, kabla ya kuondoka hapo moja kwa moja kwenda mkoani Kagera kuwavaa Wanankurukumbi Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Amesema mechi hizo tatu zitakuwa zimeshamsaidia kukiweka kikosi chake katika hali nzuri ambayo anafikiria itakuwa na uwezo wa kupambana na mikiki mikiki ya ligi kuu Tanzania Bara pamoja na michuano mingine. Hivi karibuni kocha huyo raia wa Serbia amesema Yanga inakosa pumzi na stamina, jambo ambalo anaamini linaendelea kufanyiwa kazi kadri ligi inavyosonga mbele. Wakati huo huo, mshambuliaji wa Yanga Michael Sarpong amewaambia mashabiki wa Yanga waondoe hofu kwamba sare ya bao 1-1 haiwezi kuwakatisha tamaa na wanaendelea kujinoa, kupambana kuhakikisha wanakuwa katika kiwango bora kwa ajili ya mechi zinazofuatia. Sarpong raia wa Ghana alifunga bao moja wakati Yanga ikivaa Prisons katika mechi iliyoisha kwa sare ya bao 1-1, likiwa ni bao lake la pili. Bao la kwanza alifunga wakati akichezea Yanga katika mechi ya kirafiki dhidi ya Gnoa ya Burundi katika mechi ya hitimisho la tamasha la wiki ya wananchi. Kiungo Brazil Gerson Fraga ameungana na wenzake katika kikosi cha Simba baada ya kumaliza matatizo ya kifamilia. Fraga rasmi ameanza mazoezi leo akiwa na kikosi cha Simba, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutua nchini akitokea kwa Brazil ambako alisalia kukamilisha matatizo yake ya kifamilia kwa ruhusa ya uongozi wa Simba. Pamoja na Fraga, wachezaji wengine wa Simba ambao wameungana na wenzao kwa mara nyingine tena baada ya kukosekana katika mechi ya kwanza Simba ilipocheza dhidi ya Ihefu FC ambayo imepanda ligi kuu Tanzania Bara na kushinda kwa mabao 2-1, ni Wawa Serge ambaye alikwenda kuoa sambamba na Luis Miquissone, raia wa Msumbiji huyu ambaye pia alipewa ruhusa ya kwenda kufunga ndoa na kurejea na shemeji nchini. Wachezaji wote hao wameungana na kikosi chao cha Simba na kufanya mazoezi, hali ambayo inamfanya kocha wa Simba Sven van der Broek kuwa na kikosi kipana zaidi na kuwa na chaguo pana zaidi katika mechi yao inayofuatia dhidi ya Mtibwa Sugar. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amesema kikosi chake kinaendelea kujiandaa na mechi inayofuatia dhidi ya Mtibwa Sugar, huku wakiichukulia kwa uzito mkubwa na kujiandaa vizuri, kwa sababu wanajua pamoja na ubora wa Mtibwa, viwanja ambavyo wamecheza kwa maana ya kiwanja cha kwanza dhidi ya Ihefu kwa maana ya Sokoine, lakini kiwanja wanachokwenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar havina ubora ambao imekuwa ikiwapa shida sana, lakini wanajiandaa na wanaendelea kupambana kuhakikisha wanafanya vizuri, kwa sababu wanajua changamoto wanazokutana nazo, kwa kuwa wao ni mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania Bara. Na huu ndio mwisho wa habari za kitaifa, na sasa moja kwa moja tunakwenda katika habari za kitaifa ambazo zitasomwa na Irene Kilango.
Naam, shukran Saleh Jembe. Na sasa ni wasaa wa habari za michezo kimataifa, na tukianzia huko Barca ambapo kocha mkuu wa FC Barcelona Ronald Koeman ameendelea kusisitiza kwamba anamtaka kiungo Thiago arejee klabuni hapo. Thiago kwa sasa ndiye kiungo bora zaidi katika wababe wa Bundesliga Bayern Munich, na amekuwa akiwaniwa na klabu bora Na bingwa duniani kama vile Barcelona pamoja na Manchester United pia waliwahi kuonesha nia ya kumhitaji kiungo huyo. Koeman ambaye amerejea La Liga akiwa kama kocha amesisitiza Thiago mwenye malezi ya Barcelona ni muhimu katika mipango yake ya kujenga kikosi kipya. FC Barcelona na Bayern Munich wamekuwa katika mazungumzo ya kumalizana kuhusiana na mchezaji huyo, lakini dili la hela limekuwa kikwazo baina ya timu hizo mbili. Thiago aliondoka Barcelona mwaka 2013 kwenda kujiunga na vigogo hao wa Bundesliga kwa kitita cha pauni milioni 22.4. Hatimaye Everton FC imefanikiwa kumsajili James Rodriguez na kuungana na kocha wake wa zamani Carlo Ancelotti katika kikosi cha Everton. James, raia Colombia mwenye umri wa miaka 29, awali alitua Bayern ambako hata hivyo hakuwa na mafanikio sana ndani ya kikosi hicho. Ancelotti na James waliwahi kufanya kazi pamoja katika kikosi cha Real kabla ya kuungana tena katika kikosi cha Bayern Munich. Everton imekuwa katika harakati za kujiimarisha kupitia mapendekezo ya kocha wake Carlo Ancelotti ambaye msimu uliopita alibadilisha aina ya uchezaji ndani ya kikosi hicho. Na huo ndio mwisho wa habari za michezo kimataifa, na sasa tunarukia moja kwa moja kwenye udambwi udambwi. Na kwenye udambwi udambwi siku ya leo, mwanasoka mkongwe nchini Brazil Ronaldinho ndiye mfungaji anayekumbukwa zaidi duniani kwa kufunga mabao mengi akiwa na umri mdogo. Alifunga mabao 23 akiwa na umri wa miaka 13 tu. Naitwa Irene Kilango, turejee kwake Saleh Ali Jembe.
Yes, mambo ya udambwi kutoka kwa Irene, kama ulivyosikia mambo ya Ronaldinho Gaucho ambaye hivi karibuni alipata matatizo kuhusiana na pasi ya kusafiria pale Paraguay. Lakini ukiachana na mambo ya nje, Ronaldinho ni kati ya wachezaji bora kabisa ambao wamewahi kutokea katika dunia hii, na sijashangaa udambwi wa Irene maana yuko vizuri. Lakini kidogo pia nitaka nichambue kwenye habari za kimataifa, kama ambavyo unaona Carlo Ancelotti alivyong'ang'ania juu chini kuhakikisha anarudi kuungana na James Rodriguez. Unajua sisi tunamtamka James, wenyewe wanamtamka James kwa maana ya Wakolombia, wanamuita James Rodriguez. Yani kijana huyu ambaye alifanya vizuri akiwa Real Madrid, baadaye wakakutana pamoja wakiwa Bayern Munich pale Ujerumani. Hakufanya vizuri sana, lakini inawezekana Ancelotti ni kati ya watu anaowaamini. Lakini Koeman yeye anataka kuhakikisha Thiago anarejea, lakini asisahau kwamba hata Liverpool na wenyewe wamekuwa wakimtaka kwa juhudi kubwa, kwa sababu kocha Jurgen Klopp anaamini kabisa atakuwa msaada mkubwa katika kikosi chake cha Liverpool kwa ajili ya msimu wa 2021 ili kuhakikisha wanatetea ubingwa wao wa ligi kuu ya England. Na huu ndio mwisho wa habari za kitaifa na kimataifa kutoka Soka Chap Chap. Ulikuwa na mimi Saleh Ali Jembe na Irene Kilango, lakini nyuma ya kamera Robert Asgard. Tuwashukuru kwa mara nyingine tena wadhamini wetu Mkwabi Supermarkets, Binsloom Tires pamoja na gazeti la michezo la Champion. Mpaka wakati mwingine tena wa Soka Chap Chap, mambo yatakwenda chap chap.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.